Akizungumza mjini Embu wakati wa hafla ya ufunguzi wa mafunzo hayo, waziri wa kilimo wa kaunti ya Embu John Nyaga alisema ni muhimu kwa wasimamizi hao kuelewa shughuli hiyo kwa ufasaha ili kuandaa takwimu bora.
Leo tumeanza mafundisho kwa supervisors wale ambao watakuwa wanasimamia hii shughuli ya kuandikisha wakulima kwa hii kaunti yetu. So ni program ya kufundisha supervisors ambao watakuja baadaye after 3 days wasomeshe pia enumerators wale watakuwa wanatembelea mashamba wakichukua data ya wakulima.
Aliongeza kuwa mchakato huo ni kuwezesha serikali kufahamu changamoto zinazowakumba wakulima mashinani.
Na hiyo information tukishapata kama serikali tutaweza kusaidia huu mkulima na mbolea ambayo ni subsidized fertilizer ambayo itakuja imepunguzwa bei na serikali. Kama ni mambo ya kuuza, tutakuwa tunasaidia huyu mkulima vizuri. Information kama ya weather information, wakati kunanyesha, wakati kutakuwa na kiangazi, tutakuwa tunatumia hiyo information. Hata mafunzo ya mkulima, sasa atakuwa anapata mafunzo kwa simu.
Kamishna wa kaunti ya Embu Jacob aliwahakikishia wasimamizi hao kuwa serikali ya kitaifa itashirikiana na ile ya kaunti kufanikisha mpango huo.
Ministry yetu ya Interior na Coordination itafanya kazi very closely na county government of Embu through our chiefs na assistant chiefs na hata village elders, kwa sababu kila enumerator atakuwa assigned village elder ule atakuwa anaonyesha yeye the homesteads, kwa sababu this exercise takes the form of door to door.
Anthony Muthiani, Undugu TV.